Karibu sana mpenzi mtazamaji. Mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu cha Maseno alipigwa risasi Jumatatu jioni na kuuawa wakati wa maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. William Mayange ambaye alipigwa risasi shingoni baada ya waandamanaji kuvamia kituo cha polisi cha Maseno alitangazwa kufariki alipofikishwa katika hospitali ya Coptic. Polisi walisema takriban maafisa 6 walijeruhiwa wakati wa tukio hilo. Polisi walisema waandamanaji ambao ni pamoja na wanafunzi walivamia safu ya polisi ya Maseno wakati wa maandamano na kusababisha maafisa hao kutumia risasi za moto kuwatawanya vijana hao. Maandamano hayo yalishuhudiwa wafuasi wenye ghasia na wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga wakishirikiana na polisi katika kuendesha vita na kuathiri shughuli za kawaida na biashara. Ripoti ya polisi inasema wanafunzi hao waliokuwa na ghasia waliharibu takriban nyumba 10 katika kituo cha polisi cha Maseno. Kulingana na ripoti hiyo, wanafunzi hao walikuwa wamevamia duka kuu la Sairam katika mji wa Maseno na maeneo mengine ya biashara kando ya barabara ya Kisumu Busia. Nikinukuu waliosema, wanafunzi waliwasha moto na kufunga barabara ya Kisumu Busia kwa kutumia mawe. Ripoti ya polisi ilisema waliwazidi nguvu maafisa waliokuwa wakisimama katika kituo hicho. Maafisa hao walikuwa wameishiwa na vitoa machozi, ripoti hiyo ilisema. Shiriki maoni yako katika comment section. Usisahau kusubscribe katika channel hii.